Kwa hiyo tuombe Lusungu yupo? Njoo zungumze.
Ombi langu kwa madiwani, bylaw zinazotungwa tujitahidi zizingatie, zisipingane na sheria mama ya nchi. Tushakutana na hasara nyingi. Mimi binafsi mkuu wa mkoa ni shahidi. Ilikamatwa saa 10 jioni, ilikuja kutoka siku ya pili saa 10.
Tuwaambie vijana kwamba wafanye biashara. Sasa kama alichukua mkopo milioni 6 na vikaenda vyote vikaoza barabarani, unamrudishaje kwenye ramani?
Na kuna gari nyingine ilikamatwa beria ya Puni Msalala, halmashauri ya Msalala mkoa wa Shinyanga. Ile ilinitia hasara ya milioni 5 na picha ninazo hapa. Hiyo ilikuwa inaenda Kampala.
Makosa yalikuwa ni nini?
Makosa ishu hiyo hiyo, wanadai faini ya ushuru ya zilizi hatujakatia
Kwa hiyo ushuru wa halmashauri mwingine, wakala wa vipimo mwingine.
mwingine.
Lakini na penyapo pakoje? Ushuru tunaotoza watu kwamba ni rumbesa, sheria inatamka mzigo wa kilo ngapi? Lusungu yuko wapi? Afisa biashara sio kama yupo. Hebu tafuteni afisa biashara aje hapa. Endelea.
Kwa changamoto kubwa kwenye biashara yangu ni hiyo.
Nemes, nataka tupate testimony kutoka kwa wahusika.
Asante, asante. Kwa majina naitwa Steven Mlimbila, ni mmiliki wa kampuni ya Avonemes. Mimi ni mkulima wa zao la parachichi. Unakamatwa, unaambiwa ulipe faini milioni 1. Yaani mkulima umelima parachichi zako mwenyewe, ukitaka kwenda kuuza mwenyewe unatozwa faini milioni 1. Na katika hiyo gari moja wanaweza kukutoza faini mpaka milioni 4. Kila kosa moja ni milioni 1. Wao wanasema wewe mkulima, kama umelima parachichi zako unataka kusafirisha, kitu ambacho wakulima wengi hatuna elimu au hatujapewa taarifa vizuri. Wanakuambia lazima uwe na vibali. Ukishavuna parachichi unapokwenda kulipa ushuru, wanakuambia uonyeshe vibali. Sasa wewe unakuwa huna vibali, unampa parachichi za kwangu unaenda kuuza mwenyewe, wanakuambia hapana, ulipe faini milioni 1. Lakini siku nyingine nilinunua parachichi, nimelipa ushuru kila kitu, napeleka Makambako kwenye kiwanda, nikakamatwa kwenye geti la Ulanzi, wakaniambia nilipe milioni 4 na makosa 4. Parachichi nimenunua, nimelipa kila kitu, kwa sababu mimi sikuona kosa ambalo nimekosa kwenye hicho kipengele. Walikaa na gari zaidi ya siku 3 hapo kwenye geti la Ulanzi, na nilipata hasara zaidi ya milioni 3. Na yale matunda yalipofika kiwandani kaonekana kwamba yameungua, kwa sababu gari lilikuwa linakaa kwenye jua kali, kwa hiyo hayana sifa tena ya kwenda kukamuliwa mafuta. Tatizo la parachichi ukishavuna,
Hebu Nemes, nitaka unielezee ile ambayo ulinipigia simu. Umenunua parachichi kwenye kikundi.
ndio ile mimi nilinunua parachichi kwenye kikundi, wao madai yao wakasema kwamba kwanza walishirikisha mtendaji wa kijiji na afisa kilimo wa kata, wakakubaliana kwamba zile parachichi wale wakulima wauze kwa maana ya kikundi, wakaniita mimi nikaenda kuzinunua. Yule diwani akaagiza kwamba nilipe ushuru na nilipe pesa zote za wakulima. Nikafanya hivyo vyote nikatekeleza, na gari karuhusiwa kuondoka. Sasa ile mimi naondoka na gari, akapita afisa kilimo, nafikiri alikuwa ametoka Dodoma, kipindi kile tumeenda Dodoma, akaiona ile gari akasema, hii gari kwa nini inatembea usiku na parachichi? Akaagiza kwenye geti la ushuru gari hiyo ikamatwe. Basi gari hiyo ikakamatwa, wakakaa nayo pale zaidi ya siku 3.
Wakulima wenyewe wamejiorganize kikundi chao. Wameenda wamefuata taratibu zote, wamemuomba bwana njoo ununue parachichi zetu. Ameenda amenunua, ameambiwa alipe ushuru wote anaopaswa kufanya, amelipa. Gari imeenda imekamatwa, imekaa siku 3. Nia njema kuokoa parachichi za wakulima ikageuka kuwa hasara kwake. Nyinyi mmepigiwa kura. Sasa wananchi tuambie mpeleka zahanati. Ndio.
Ndio. Kwa hiyo kiukweli mimi binafsi napendekeza kama nilivyosema, ningependekeza ushuru uwe wa aina moja, halafu na hizi faini ambazo wanatozwa wafanyabiashara kwenye swala la parachichi zingeondolewa ili kutengeneza mazingira mazuri kwa wakulima.
Ni rahisi sana. Cha kwanza tunazungumzia sana moto kudhibiti, lakini tumesahau ukitokea tunadhibiti kwa mtindo gani? Kwa hiyo hili nimeona kabisa halmashauri inachukua sana ushuru, Madiwani mnakaa kabisa mnatunga sheria za kuchukua ushuru, lakini hamsaidii hawa namna ya kuokoa majanga ya moto.
Muhema yupo? Mwingine hayupo. Lusungu, njoo ufanye hapo ufafanuzi wa ile sheria.
Sheria ya vipimo inasema kwenye ufungashaji wa mazao tunatakiwa kufungasha kwa kuzingatia uzito.
Ndio. Ndio.
Kinachotokea katika utendaji, wakulima wanachokifanya wanaangalia sokoni wanawezaje kuuza vipi mazao yao. Anaweza akachukua kifungashio ambacho tukichukua kwa mfano wa viazi, sheria inataka kiazi kisizidi kilo 100 kwenye kifungashio cha kilo 100, kwa uzito wa kilo 100. Lakini kinachotokea wakulima, kwa sababu wakienda sokoni wakikuta kiazi sokoni kimefungashwa na kilemba, kinatoka haraka kuliko mtu ambaye hajafungasha kwa kilemba. Kwa hiyo wanachokifanya, wanachukua kifungashio chenye uzito wa kilo wastani wa kilo 75, wanaongeza na kilemba cha kilo 20 au kilo 25. Utakapopima ule uzito itakuwa imefika chini ya kilo 100. Lakini kinachotokea kwenye practice, walioko watendaji wetu na walioko kwenye mageti, kwa kutokuwa na uelewa wa sheria hii, wanamchaji yule mtu kwamba amefungasha rumbesa. Sasa ile kisheria sio rumbesa. Tuliita rumbesa kwa sababu miaka ya nyuma magunia yaliyokuwa na kilo 100 yalikuwa yakiongezwa kilemba yanafika kilo 150. Sasa ile ilikuwa unavunja sheria. Lakini baada
Na tukimkuta leo Rumbesa tunapiga faini shilingi ngapi?
kwa mujibu wa sheria ya
Kula halmashauri faini yao ni shilingi ngapi?
wanaweka shilingi 100,000.
Kwa hiyo sisi tumekuwa tukichukua hela za watu isivyo halali. Manake mtu ana kifungashio cha kilo 100, ameweka kilo 75 za viazi, kaamua kuweka pale juu kile kichwa ili kiazi chake kitoke haraka, ana kilo 95, wewe unamtoza faida ya shilingi 100,000. Na tunakaa kabisa na digrii zetu kwenye halmashauri tunakubaliana. Maana kwamba sisi sio kwamba hatufahamu, kwa tunamtoza mtu kwenye kitu ambacho tunajua kabisa kwamba hili ni kosa. Matokeo yake serikali inachukiwa. Kwa sababu mtu anakwambia fuso yangu imekamatwa. Mtu kama huyu aliyekuja hapo, Rusungu aliyekuja hapa, akwambia mkuu wa mkoa, fuso imekamatwa, mimi nimechukua mkopo shilingi milioni 8 NMB. Hivi viazi vikifika kesho vinaoza. Sasa inabidi Rusungu muamshe saa 7 usiku ili ashughulikie hilo jambo. Huyu mtu muokoe, tumbo linamkata wewe kama binadamu. Alafu mnabishana kuhusu jambo ambalo umemuonea, kwamba unamwambia unarumbesa, yeye viazi viko kilo 95. Biashara, sikiliza, tutawaambia saa hizi wakulima, kama umejiridhisha kabisa kwamba kifungashio chako, kwa sababu hapa ni akili za kijinga tu. Kuna mtu mmoja nimebishana naye siku moja, tuongea kwenye simu, kakamata gari la mtu wa Njombe, namwambia tupime, mpaka tulipima, nikamwambia nendeni mkapime. Kapima kile kifungashio, lile gunia la rumbesa kilo 89. Anasema lakini kuna kilemba juu. Nikamwambia ni mpumbavu, kwa sababu huyu ameweka kilemba kama kuvutia biashara yake. Kwa anamtoza kwa saikolojia ya kilemba cha hapa juu. Sio kwamba anasema lakini kweli ni kilo 89 ila kina kilemba juu ni rumbesa. Sasa tuambia wafanya biashara, ukipima ukatena tusitumie mizani ya watu binafsi. Pima vizuri, jiridhishe, weka nyaraka zako vizuri. Ukikamata uchelewesha, unalipa wewe mwenyewe, hasara zote unabeba mwenyewe. Jana mwambia wamekamata, nenda ukalale. Kalale. Watalipa hiyo mikopo ya benki wao wenyewe. Hatuwezi kwenda hivi, hatuwezi kwenda hivi. Kama mwananchi amepima kifungashio chake, kama ndio hivyo kwenye mageti yenu wekeni mizani. Unashusha gunia, unapima, unamwambia limezidi kilo 100 kwa mujibu wa sheria. Tusitoze watu kwa sababu ya hisia.
Ninawaeleza wenzangu tuwai kwa mishahara tarehe 22, hutaielewa hilo somo kwa sababu 22 mshahara unaingia. Subiri kesho ukafanya hilo jambo. Ndio.
Yeye alishasema, alishamwambia mkuu wa mkoa, mimi siko tayari kutoa fine ya rumbesa kwa sababu mzigo wangu ninaupima standard kilo 95 kushuka chini. Na ni kweli alishakamata hapo Bahi, tulipata shida sana, ikawa ni ngumu sana kuweza kumtoa,
Yaani mwanasheria wetu wa mkoa, hizo kesi zote utakuwa unazifaili kabisa. Lazima huu ujinga tuukomeshe.
ili anapopakia kwenye gari huwa kwenye standard, twende tukanani, kwa sababu anasema watu wengine wote wa Njombe wanatoa kasoro wachache. Hawa wachache wanasema wanapata kiburi kutoka kwa mkuu wa mkoa.
Safi kabisa.
Sasa kidogo,
Na huyu anayeambia maneno alaaniwe yeye na kizazi chake.
kwa hiyo mimi naomba tushirikiane tu.
Ndio. Hela za mkulima zinakuumaje? Sisi kumbe za kwako na mkeo nyumbani.
Kwa hiyo mkuu, ombi langu lilikuwa ni hilo, tushirikiane katika kuhakikisha kwamba tunatimiza sheria, kanuni na taratibu inavyopaswa ili tuepukane na hili jambo.
Lakini nataka kusema mheshimiwa bunge mko hapa. Hizi sheria mnazoita sheria, sheria, sheria. Wewe mwanasheria hapa, mbunge wetu Alulewa, wewe unafahamu sheria kwamba ukiona mzinga, ukiweka mizinga yako ili uchukue asali shambani kwako kuweka nyumbani lazima upate kibali? Hapa mambo ya kienyeji ya wapi haya? Yaani shamba langu, mzinga wangu, nimeenda kulima asali mwenyewe ili nilete asali yangu nyumbani nipate barua ya nani? Kwani inaharibu mazingira? Kwani inaharibu mazingira? Sasa ninachosema, waheshimiwa madiwani mko hapa, nipata nafasi ya kuzungumza. Hivi vitu vinachekesha. Madiwani waliokuwepo nani? Mheshimiwa nani? Asiwani utumishi. Sijui kama ni wewe unayehusika. Asilimia ngapi ya madiwani wamerudi kutoka wale wa zamani? 50. 50 wako nyumbani. Kwa hiyo wewe na wenzenu pia walicheka hivi hivi. Saa hizi wanasikiliza muziki waliokuwa wanasimamia. Wako nyumbani. Sasa alikuwa anafurahia gunia la mahindi shilingi kadhaa, sasa yuko nyumbani analima mahindi yake Ludewa. Kama hivi hivi mnavyocheka. 2030 ni zamu yako.